Kuanzisha taharuki ili kila mtu akimbie. Yaani tuanze taharuki ambayo itamfanya kila mmoja wetu pale pale ambaye atakuwa Kawe pale, awe mwandamanaji asiwe mwandamanaji, aanze kukimbia. Ipo hivi. Tuanze, yani wale ambao watakuwepo pale waanze kukimbia tu, watu wataanza kuwafuata. Baada ya hapo wengine waokote mawe waanze kuwapiga polisi. Polisi wakianza bomu ya machozi tu pale, kila mtu atakimbia na taharuki itakuwa imeanzia pale pale. Kwa lazima tuanzishe taharuki moja ambayo itafanya watu ambao wapo pale wote zaidi ya laki ngapi?
Nani Martin.
Naam, naam, naam.
Martin. Samanini nimenyamaza kimya kwa muda mrefu hapa kwenye hiyo point ya kukimbia, kama naona kidogo wengine wanaweza wakashikwa wakafikiri ni mapepo wameruka nayo. Kwa hiyo ya kukimbia kidogo naona kama hebu tuiwekeni pembeni tudiscuss labda issue nyingine, je, wafanyeje? Lakini kukimbia mi naona kama watu wengine wanaweza wakashikwa na wakajua ni mapepo.
Kwani mlikuwa wapi? Samahani, samahani. Kipindi nimelianzisha hili la taharuki.
Sasa
Martin, samahani kaka.
na haina shida, haina shida kaka, ongea ongea.
Kipindi nimelianzisha Kipindi nimelianzisha la taharuki na hisi nyinyi hamkuwepo, na mimi ndo nimeleta hiyo shida mpaka huko akina Samu huko maugomvi ugomvi huko. Taharuki niliyokuja nayo mimi ndo nimeanzisha hii issue toka asubuhi, live zaidi ya nne nafungiwa. Taharuki niliyokuja nayo mimi, vijana watoke na baruti, vijana watoke na baruti za kutosha, viberiti, sijui unanielewa blaza. Tukifika pale kuanzia saa 8, maana Mwamposa waga anaingia kuanzia, anaanzaga kuingia kuanzia saa 7, saa 6 hivi, watu washajazana, wako wengi pale. Sasa ndo anaanza anashika mic kuanzia ule ule muda tumemuona huyu hapa tuanze kupiga baruti. Walioko katikati lipua, walioko mbele lipua, walioko pembeni lipua, walioko nyuma huko lipua. Zeni after kulipua hizo baruti, watu watalazimika kusikilizia zimetokea wapi hizo sauti. Wakianza kusikilizia zimetoka wapi hizo sauti, tunaanza kuimba. Wengine watakao kuwa pale na vile vidude vya kuuzia panya, vile sumu za panya, tunaanza kuimba sasa, Samia must go, CCM must go, tunataka nchi yetu, hatutaki CCM, tunataka nchi yetu. Sijui unanielewa blaza? Pale wale wote walioko pale wengi ni wakazi wa Dar es Salaam, wengi wamekatiwa maji, wengi wana shida, wengi wameuliwa ndugu zao, wengi wana vinyongo, wengi wana maumivu. Hata kama hawajatusikia hapa tukizungumza haya, watageuka kukaa nyuma yetu na wenyewe wataanza kuimba pale pale, viti vile vya Mwamposa, maviti viti yale kurusha huko moto vagi kubabake, zaidi ya watu 300,000. Kuna polisi gani wa kuwasimamisheni nyenye pale? Mwamposa atakimbia, hamtamuona. Mtaenda pale, mtashika limaiki lile, masipika yale mtayatumia kutangaza. Oya msiogope Watanzania wote tunatakiwa tuingie barabarani tukaikomboe nchi yetu. Na nikasema hivi, wale wote watakao kuwa wamebaki majumbani, hebu niandikieni mitaa hapa chini nielekeze kitu. Wale wote watakao kuwa wamebakia majumbani kwao huko ambao hawajabahatika kufika kwa Mwamposa, na wao walipue. Kesho ni siku ya kutengeneza baruti na kununua baruti. Nao yani hizo ni kama kengele shuleni. Ni kama kengele shuleni. Ukitaka kuwarudisha watoto madarasani ni lazima ugonge kengele. Hizo baruti zina vishindo. Hata kama ulikuwa umelala utaamka. Hata kama ulikuwa sijui unafanya nini utaacha ulichokuwa unakifanya kusikilizia milio. Oya wanangu wa Kimara, piga baruti. Nyenyua kile kidude cha kutangazia sumu za panya. Ita washikaji pale. Wanangu sijui wa Manzese, piga baruti. Ita washikaji pale barabarani, kusanyikieni pale. Wanangu wa Manzese, piga baruti za kutosha. Wanangu wa Kinondoni, piga baruti. Piga baruti juu, piga kelele, ita, piga filimbi, nunueni na mafilimbi. Kwa hiyo sisi polisi si watakuwa bize, polisi watakuwa bize na sisi huko Kawe. Nyinyi huko majumbani mtakuwa mna mwanya mzuri wa kujikusanya bila shida. Hata kama kuna wengine hawajapita kwenye live zetu hizi, watajua kumbe leo kimenuka. Kumbe leo kimenuka. Mpaka kufika saa 1 tukikutana barabarani, nyinyi mnatoka majumbani, mnatoka mitaani, sisi tunatoka Kawe, mpaka tunakuja kuingia barabara kubwa, si chini ya watu 700,000, 500,000.
Si chini ya watu 700,000, 500,000. Niambieni watu 500,000 mmesema sasa tunaenda Ikulu. Nani wa kuwazuieni nyinyi watu 500,000? Mmechoma matairi, mmechoma kwa Mwamposa huko, viwanja vile kwanza ni vya wananchi, ni vya serikali. Kwa nini apewe yeye? Ni nani kwenye hili taifa? Safisha kabisa ule uwanja, moto, viti vile maviti yale kusanya, tia moto mahema yale. Mjinga mmoja yule anaenda kuungana na wauaji huko, anashindwa kutetea. Mtumishi gani wa Mungu anashindwa kutetea watu wanauliwa kwenye taifa? Halafu mnakuja hapa mnazungumzia mambo ya amani amani. Linchi lenyewe mnaliona ni linchi la kibabe, mnataka kulikomboa kwa amani, eti kodi. Hivi nyinyi, niwaulizeni nyinyi wa Tanzania ambao muda mwingine hatufungui akili zetu, hivi nyinyi hamjasoma kama wao? Wao wamepeleka watu hadi Macuba huko kusomea makodi, kusomea uintelijensia. Wewe umesomea nini? Kodi ziishie kwenye majeshi, kodi ziishie kwenye TRA, kodi ziishie mapolisi, kodi ziishie huko wapi huko sijui TAKUKURU, kodi ziishie kwenye usalama wa taifa. Sisi tunakwenda kuichukua Tanganyika yetu, hatuna mambo ya kodi hapa. Kila mtu ana ufahamu wake. Ukimwambia mtu eti toka toka na maziwa, maziwa huichi, maziwa huu, maziwa what is this, maziwa ya nini, maziwa huu. Ndugu zangu, tulipotezwa sana na hizi ishu za amani. Tarehe 9 tungeshinda ile ujinga wa amani huu tulioletewa kutoka tena mabango. Ujinga wa kuzubaishwa na mabango huu ndio uliosababisha tukashindwa kutoka tarehe 9. Tulishindwa kufanya taharuki. Kibaya zaidi tukataja location. Kibaya zaidi tukataja location, tukawarahisishia sehemu za kuziba. Ndio maana tukufurukuta. Siku ya uhuru kwenye taifa letu tunafungiwa kama makuku na mang'ombe na mambuzi. Oya, tunakwenda kukiwasha. Mimi nimerudi kuungana na wenzangu. Mimi nilikuwa sipande hata kwenye live kama mlikuwa mnanichunguza. Nilikuwa nisipandi kwa sababu zilikuwa zimetia unyonge sana live. Nimerudi kwa sababu nahitaji, sisi ndo tunaingia underground. Sisi ndo tunaingia barabarani. Watu walioko nje ya nchi wanatakiwa tusikilize sisi. Wazee wakina Kosama, wakina nani, watu wazima wanasikilize sisi. Sisi ndo tunaenda kupambana. Sisi ndo tunaenda kupishana na risasi. Sisi ndo tunaenda kupishana na moshi, kunyigwa na moshi wa mabomu. Sisi ndo tunaenda wengine kukamatwa. Sisi ndo wengine tunaenda kuungua jua. Sisi wengine ndo tunaenda kunyeshewa na mvua. Haieleweki itakuwa hali ya hewa ipi. Sisi ndo tunayejua tunaenda kupambana na nini. Tuacheni tutamke tunachokitaka. Mnavyosema sijui msitoe kodi, msitumie matamshi, sijui nini, tulitumia tarehe 29. Hayo matamshi ndo tuliyoyatumia kabla ya tarehe 29 na yalisaidia na watu walifanya vile vile. Niliwaambiaga hapa tukukute kidole kina wino. Kweli watu walikatwa vidole. Tuliwaambiaga hapa watu choma kila kitu, choma vitu ambavyo ni vya CCM. Hizi nchi za Afrika zinaendeshwa kibabe, hazifati demokrasi, hazifati katiba. Ukisema utoke kwa amani kama katiba inavyosema, kwa nchi kama hii ya Tanzania huwezi kutoka, na mkiweza niiteni umbwa, niko pale. Oya watu tutakao kuwa kwa Mwamposa kinuke, watu mtakao kuwepo Manzese kinuke, watu mtakao kuwepo Goba kinuke, Manzese kinuke, Tandale kinuke, Kinondoni kinuke, sijui Mbagala kinuke, sijui Mbezi kinuke. Ni hivi, ni milipuko moto, milipuko moto, milipuko moto, milipuko moto. Polisi si watakuwa bize kusukumana na sisi huku Kawe. Nyinyi muwe bize kujikusanya huko, kujeni kutupa kampani. Tutaelewana tu. Tutaelewana tu, nchi mtatupatia. Kipindi da kinanuka hivyo, kipindi show inapigika da, simu zipigwe mikoani. Kipindi show inafanyika da, simu ziende mikoani. Kinuke ni baruti, baruti, Baruti moto, baruti moto, baruti. Na ole wako UVCCM tukukute. Na ole wako UVCCM kesho tukukute kwenye mkesha wa Mwamposa unakata mauno. Hey. Hizo umbo tukizikuta ndo hizi hapa UVCCM ndo huyu. Musiliue, ila litembezeni kichapo mpaka litoke jasho. Tembezeni kichapo mpaka toke jasho. Kama kuna pilipili ingizia mtu pilipili puani. Ajashuke siku tatu nzima. Atoe kamasi siku tatu nzima. Ajue watu wana hasira na nchi yao. Nakuja tunalemba lemba hapa, tunalemba lemba hapa, tunalemba lemba hapa. Mmetuletea wakina Abili, wametufundisha vitu vingi. Kosa kubwa tulilolifanya ni kuruhusu amani. Kosa kubwa tulilolifanya ni kuruhusu sehemu za kukutania, kutaja sehemu za kukutania. Sasa umbo sasa kesho tunaenda kuwachanganya. Tunaenda kukinukisha kwa Mwamposa. Na huku mtaani huku hatujaacha watu kizembe. Kuna maninja wenzangu, maninja nao wakubali watabaki kitaa. Kipindi maninja tunakinukisha kwa Mwamposa, huku maninja wanakinukisha mitaani. Manzese, Buguruni, Chanika, wapi wapi, Mbezi, Mbagala, wapi. Oya Masera, moto moto. Nataka kuikomboa nchi kwa kurambana matako hapa. Nchi mnataka muikomboe kwa kurambana rambana, kwa kukumbatiana. Nchi haikombolewi kwa mahaba. Nchi haikombolewi ukiwa umekaa kwenye kimvuli. Nchi haikombolewi ukiwa umelala kitandani. Nchi inakombolewa kwa mapambano makali. Nchi inakombolewa kwa kujitoa. Nataka nione hapo chini comment. Hashtag bila taharuki hatutoboi. Nataka nione hapo chini hashtag bila taharuki hatutoboi. Hashtag bila taharuki hatutoboi. Hii ndio iwe kodi sasa. Hii ndio iwe kodi hata kwenye live mabunge makubwa hayo. Iwe kodi itembee kote. Bila taharuki hatutoboi. Hashtag bila taharuki hatutoboi. Hii ndio iwe komenti zetu tu. Hizi ndio zile komenti zetu Gen Z. Tunaojitambua nini tunachokitaka kwenye hili taifa. Hashtag bila taharuki hatutoboi. Hashtag bila taharuki hatutoboi. Hashtag bila taharuki hatutoboi. Na kuna nyingine ya mshikaji wangu amesema hapa, usipotoka utaniua. Usipotoka utakuwa umeniua. Usipotoka utakuwa umeniua. Lakini hii iwe kubwa, bila taharuki hatutoboi. Bila taharuki hatutoboi. Ewe kijana, nunua kiberiti, nunua mafuta, petroli, tia ndani, iandae ndani. Kuna madude ya kuchoma tu, kuna maviete yanazagazaga barabarani huko. Piga moto kubabake. Hizi si kodi zetu. Oya, ninueni, yani kesho tengenezeni mabaruti, nunueni mabaruti. Mimi nishanunua ya kwangu. Mimi nishanunua baruti zangu. Yani nikipiga mbili hizo zaidi ya mitaa zaidi ya mitatu itasikika. Zaidi ya mitaa mitatu itasikika. Hashtag bila taharuki hatutoboi. Waambieni kila sehemu mtakayopita. Kama nilivyokujaga na hashtag tukukute, hashtag tukukute, na hii ndo ya kwenda kuikomboa nchi yetu. Hashtag bila taharuki hatutoboi. Iwe ndo komenti yetu kila live tutakayopanda. Iwe ndo komenti yetu kila live za wapambania haki hizi. Iwe ndo komenti yetu kila live. Iwe komenti yetu kubwa. Tusiwe na maneno mengi. Hashtag bila taharuki hatutoboi. Hashtag bila taharuki hatutoboi. Mkipanda kwa Nuruvazi pale ni hashtag bila taharuki hatutoboi. Mkipanda kwa dada nani huyu Marquis, bila taharuki hashtag hatutoboi. Asanteni sana, nawapenda. Nawasikilizia wengine wapige nondo, tuko pamoja. Tusiyumbishwe, tusigombanishwe, tusitenganishwe, tusigombanishwe, tusitenganishwe, tusinani, tuwe makini. Tuwe makini, sisi ndo tunaingia barabarani. Tusisikilize mtu aliyoko nje kutukwamisha. Tusikilize michango yao. Narudia, Tupo tayari kusikiliza michango ya watu walioko diaspora, watu walioko nje ya nchi. Tuko tayari kusikiliza michango yenu, ila tutakachokipanga kukifanya sisi Gen Z, acheni tufanye. Madhara ya kutosikiliza Watanzania ndo hayo madhara. Madhara ya kutowasikiliza Watanzania ndo haya leo yanayoenda kuihukumu na kuinyongelea habari CCM. Na hayo yasiletwe kwenye live zetu. Madhara ya kutosikiliza vijana Gen Z wanaoingia barabarani yatazalisha ugomvi usiokuwa na maana na mwisho wa siku utengano. Asanteni sana, nawapenda, na kama kuna mtu nimemkwaza anisamee. Mimi ni mwanadamu, ni dhaifu kama mlivyokuwa nyinyi.
Asante kaka Tanzania. Kaka Martin, endelea, dakika zako 3.
Hakikisha pale Kawe, pale Tanganyika Packers inatokea taharuki moja ambayo watu wote 300,000 watawanyike kwa kukimbia, tena sio kwa kutembea, kwa kukimbia. Tupige taharuki moja ambayo watu wote watawanyika kwa kukimbia, yani iwe ni purukushani, huyu anakimbilia huku, huyu kule. Na ndugu zangu, hapa itakuwa ndio mwanzo wa Dar es Salaam nzima kuitika. Ipigwe taharuki moja ambayo watu wote 300,000, sijui 100,000, sijui 200,000 ambao hapo Tanganyika Packers pale, wote watawanyike. Isiwe show ndogo. Tanzania akasema hapa tupige babaruti. Piga babaruti pale, piga babaruti, rusha mawe. Polisi na wenyewe wakianza kuitika na bomu ya machozi ndio basi swali linakuwa limeisha. Yaani tutafute namna ya kuwaprovoke wale polisi wapige mabomu ya machozi. Likipiga bomu la machozi moja tu, watu wote pale kama hapo 300,000 wataanza kukimbia, wengine huku, wengine huku. Na tukifika hatua hiyo basi maandamano yameanzia hapo hapo. Ndugu zangu, haimaanishi kama tunawategemea Tanganyika Packers peke yake. Watu ambao tuko nyumbani, watu ambao tuko nyumbani, alamu yetu iwe ni Tanganyika Packers. Tanganyika Packers kukitika tu pale watu majumbani kule, tutoke tuanze kuwasha moto. Washa kila sehemu, kuna msitu washa. Washa kila sehemu ambayo unaweza kuiwasha, washa, yani kuwake moto nchi nzima. Hawa polisi waliweza kutudhibiti, manake walijiweka barabarani wote, mitaa ikawa iko free. Na sisi tukawa tunalazimika kuingia barabarani pale tukaandamane, wakatuzuia. Sasa hivi tuweke bize, tuchome mitaani huku, mitaani kwake moto, wake moto, moto, moto. Kila sehemu kwake moto. Watoke barabarani kuja waje wakimbie mitaani, waje wakimbie mitaani huku. Na wakikimbilia mitaani huku, tunaingia barabarani tunachoma moto matairi barabarani kule. Kusipitike, yani tuweke taharuki ya kufa mtu. Tupige taharuki ya kufa mtu barabarani, choma moto, choma moto matairi barabarani kule. Tuhakikishe ndugu zangu wale polisi tunawa keep busy. Watu wangu wa mikoani, watu wangu wa mikoani, Dar es Salaam ndo kama tochi kwetu. Dar es Salaam wakianza, sisi tuna kazi moja tu ya kuitika, tuna jukumu moja la kuitikia. Tuna jukumu moja tu la kuitika. Dar es Salaam wakianza, sisi tuna jukumu la kuitika. Watu wangu wa Iringa, toka, choma, choma barabarani matairi, choma, choma. Watu wangu wa Mbeya, choma, ni nchi nzima, nchi nzima kuwake moto, kwe ni moshi tu. Alafu ndugu zangu, faida ya kufanya hivi, cha kwanza, watalii watakimbia wote. Kama walikuwa na mpango wa kuja tena Tanzania, hawatakuja tena. Kuna wale ambao walikimbia tarehe 8, wale tarehe 8, tarehe 7 walikimbia nchi. Kama walikuwa na malengo ya kuja tena, wakisikia kuna waka moto Tanzania, hawaji tena watalii. Hicho ni cha kwanza. Cha pili, wawekezaji wataanza kukimbia, watasema hey, hii sio nchi ya amani, nchi ya moto moto kila siku. Watakimbia na nani wawekezaji. Tutakuwa tumefanya mambo mawili. Cha kwanza, tumekomboa nchi yetu kwa taharuki hizo. Cha pili, tumeparalyze serikali. Watalii ambao walikimbia nje ya nchi wale wasirudi tena, yani wanapotaka kurudi wasikie moto unawaka, moto moto moto, hawatakuja tena kwenye nchi, watabaki kule kule. Na hao wawekezaji ambao walibaki wakiwa na matumaini kama amani itarejea, tuwaonyeshe kama hii nchi swala la amani kurejea walisahau. Choma moto kila sehemu, washa moto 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 moto. Yani hao watalii ambao wawekezaji ambao wamebaki wakasema kama tusubiri tuvute subira kidogo, labda nchi itatulia. Ifike hatua waseme hii nchi sio ya kutulia leo wala kesho. Na wenyewe wafungashe vilago vyao waondoke. Watu wachie nchi yetu. Yaani nchi hii ibaki nchi ya Gen Z na Watanzania ambao ni wazalendo tu. Mafisadi fisadi wote wakimbie nchi, tubaki peke yetu. Moto moto moto, kuna kiwanda pale, piga mawe, pasua vioo, piga, yani iwe ni taharuki taharuki kweli. Yani nchi ifike hatua kama asiingie mwekezaji yoyote hapa.
Asiingie mtalii yoyote. Yaani iwe ni moto kwenda mbele. Yaani ifike hatua kama hata kule wazungu wakiingia Tanzania wanasema Tanzania ile sio nchi ya kukanyaga ile. Tuweke taharuki, taharuki ya maana ndugu zangu. Hakuna namna nyingine ya kuiparalyze serikali zaidi ya kuweka taharuki. Yaani nchi iwe ni nchi ambayo hata wazungu wakiongelea waseme ile sio nchi ya kwenda. Kule hakufai, msikanyage kule. Lazima tuwanyime mapato kwa design hiyo. Wawekezaji wasije hapa, watalii wasije pia. Na hao ambao bado wapo, kuna baadhi ambao bado wapo, najua kuna baadhi ambao bado wapo hapo wanasubiria kama sio wanaaminishwa sasa hivi kama nchi isharejea, jamani isharejea. Afu kingine niliona ratiba yao. Niliona ratiba yao, niliona mimi kama wameanza kupanga maratiba kwamba baadhi ya askari ambao wako barabarani kuanzia tarehe 1 waanze kurudi kwenye vituo vyao vya kazi. Wale ambao walikuwa wamechukua kwenye mafunzo ya depo kule warudi depo. Wale ambao walikuwa kwenye makozikozi warudi kwenye makozikozi, maana nchi itakuwa ishatulia. Sasa ndugu zangu, tusiruhusu hicho kitu. Wameamini kama wameshaidhibiti nchi na washaanza kupangiana ratiba kama kuanzia tarehe 1 waanze kuwarudisha maaskari kwenye vituo vyao vya kazi. Ndugu zangu, tukiwashe kwa namna ambayo hawa askari wabaki barabarani milele na milele mpaka ifike hatua wachoke. Na wenyewe wamechoka pia, wamemisi wake zao, wamemisi kurudi mtaani. Sasa tusiwape nafasi ya kurudi mtaani. Sisi ni moto kila siku mpaka ifike hatua wenyewe waseme basi, acha tu ifike tuungane na wananchi ili maisha yarejee ya kawaida. Tusirudishe maisha ya kawaida tena ndugu zangu, maisha ya kawaida yasirejee, biashara isifanyike. Nataka niongee hichi kitu. Kesho ukikuta mtu kafungua biashara, huu ujumbe uwafikie. Tunarudi kwenye mo kule, kwenye mo ile mo 29, tukute biashara yako imefunguliwa, tunapasua, tunajisevia. Hatutaki ujinga sasa, tunarudi kule kule tulipotoka. Fungua biashara yako kesho tukukute, tutaipiga moto, tutajisevia vitu. Funga biashara zenu, ndeni nyumbani. Tuna lengo la kuparalyze sisi. Tukute kampuni imefunguliwa, tukute kampuni imefunguliwa. Lengo ni kuparalyze hapa. Yaani sasa hivi sio ndugu zangu, sasa hivi tuende kwenye reality tu. Lengo ni kuparalyze. Kwa nini mtu afungue biashara? Akifungua mtu biashara ndo masuala yale, ndo masuala yale tena mtu aanze kupewa kodi.
Tukikuta biashara ya tukiwakuta wameacha mabiashara yao sijui maviwanda yao wazi.
Tunajisevia na kuchoma.
Hey.
Tunajisevia na kuchoma.
Tukikukuta dunia utaiita kijiji.
Sawa kabisa kaka. Fungua biashara yako, tutajisevia afu tutachoma. Hatujisevii peke yake, tunajisevia na kuchoma. Funga biashara zenu. Hakuna mtu atakayegusa biashara yako ikiwa imefungwa. Na ndugu zangu, niongee hichi kitu mbele yenu hapa. Hakuna biashara ya mtu ambayo tutaigusa ikiwa imefungwa. Tukiona unavunja duka la mtu na limefungwa, wewe sio mwenzetu, tutakudhibiti. Usivunje biashara ya mtu amefunga pale na duka lake, ameenda nyumbani, ukavunja biashara yake kwenda kuiba. Hatutaki hicho kitu. Ila sasa acha biashara yako wazi, tuikute ipo wazi, tutajisevia na baada ya kujisevia tunachoma. Fungeni biashara zenu, nendeni nyumbani. Tuna paralyze hapa, hatutaki wapate kodi, hatutaki wapate mapato. Asanteni sana ndugu zangu.
Asante kaka Martin. Jamani, hapo mpo watu 437.
Kwa michango ambayo imeitoka. Mi pia na kitu ambacho naona kwamba kinahitaji kuongezeka. Kesho tunaendelea na maandamano yetu. Sisi maandamano yalishaanza, nafikiri wote tunajua tangia tarehe 9, na wengine tunafanya maandamano ya chini kwa chini, lakini kesho tuna jambo letu ambalo hili jambo nafikiri sasa hivi ni karibia siku 3 au 4 mfululizo tunalipromote. Ndugu zanguni, kuna njia ambayo mimi ningependa sana kuitoa ambayo nafikiri inaweza ikatusaidia. Kuna kitu kinaitwa counter attack. Tarehe 9 tulishindwa kuitumia hiyo, so kuanzia kesho tutumie. Yaani maana yake ni hivi, ili polisi wasitushinde nguvu wakaweza kutawanyisha mikusanyiko ambayo tunaianzisha kesho, ni lazima tuhakikishe kwamba tunawaataki. Yaani maandamano sisi tunayoyafanya kesho hiyo na kuendelea mpaka tarehe 1, nafikiri mpaka tarehe 1 natakiwa tukae barabarani tuhakikishe kabisa, yani hatutaki kuona uniform yoyote, aidha ni ya polisi, iwe ni jeshi la wananchi au magereza au aina yoyote au hata zimamoto. Kama wao wanataka kuandamana na sisi, wavue magwanda, wavae nguo za kiraia, waje wote tukimbize huo mwenge.
Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho inatakiwa tukitizame sana. Yaani sasa hivi tuko kwenye yale maisha ambayo ni muhimu tukaongea lugha ngumu, kwa sababu hata tukianza hizi lugha sijui za kodi nini, mtu tayari unaonekana kama unatoka kwe. Hakuna kodi yoyote tu focus na kile ambacho tunatakiwa tukifanya. Imezungumziwa issue ya mabaruti. Mabaruti ni nzuri kwa mfano kama pale kwa Mwamposa, si ndio? Lakini sehemu kama mitaani huku kwenye mitaa mitaa haiwezi kuleta sana maana. Kwenye mikusanyiko ya watu mfano kama pale kwa Mwamposa mabaruti yanafaa. Huku sehemu nyingine huku ni moto tu wazee. Ngoja niwaambie, moto ni silaha kubwa sana kwenye maisha ya binadamu. Hata wajamaa wenyewe ukisikia hizi bunduki hizi risasi zinazopigwa ni za moto. Kwa hiyo ni tusije tukaona, kwa sababu kikawaida kama ingekuwa ni kutawanyisha na nini, nategemea kwamba watatumia mabomu ya machozi pamoja na zile risasi za mipira, lakini tuliona tarehe 29 ndugu zetu wengi wameuawa kwa risasi za moto. Kwa hiyo ndugu zangu, moto ni kitu ambacho hadi shetani anauogopa, na ndio maana wale wenzetu tunaona wale Wakristo na Waislamu tunaambiwa mwisho wa dunia tutafanya nini? Tutachoma moto. Kwa hiyo endapo tunaweza tukautumia moto vizuri, tukiutumia vizuri moto, tunaenda kufanya mabadiliko makubwa sana kwenye nchi yetu. Kwa hiyo tuache zile lugha nyepesi kwamba unajua tunaharibu miundo. Hakuna miundombinu yoyote inayoharibika. Miundombinu yote ambayo mnaiona sasa hivi imetengenezwa kwa kodi zetu, tena sasa sisi vijana. Hiyo ndio kitu ambayo inaeleweka, kwa sababu hii mizee mizee mingi na mifisadi iliyoko serikalini hailipi kodi. Huo ndio ukweli. Kwa hizi ni kodi zetu na hizi ni kodi za sisi walalahoi, na maandamano haya tunategemea watu ambao wana kipato cha chini, watu ambao tuna kipato kile cha chini ambacho kikawaida huwezi ukaongea sehemu afu ukasikilizwa. Sasa ni lazima tuhakikishe tunautumia moto vizuri. Sasa hivi sisi hatuna serikali, tunaongozwa na mafia. Sasa mafia nafikiri mnajua, hata sasa hivi harakati wanazozifanya nafikiri tunajua. Mitaani sio salama hata kidogo. Je, tutaishi maisha ya undege ndege mpaka lini? Hicho ndo kitu ambacho inatakiwa tujiongeze, yaani tuangalie kabisa. Sasa hivi tunataka kuletewa ile mifumo ya kuambiwa kwamba mpaka CCTV kamera zako labda utakazofunga chumbani na mke wako uende ukasajili. Tusiruhusu vitu vya namna hii. Tutengeneze nchi ambayo itakuwa na nidhamu. Tunaona kabisa hata Magufuli alivyokuja, ingawa alikuwa ni mtu mmoja, hakuungwa mkono sana, lakini tunaona yani jamaa alijaribu at least kuipeleka nchi kwenye, na yeye naye alitumia huo huo, ni moto tu, piga watu, weka ndani, fanya hivi, fanya vile, ndio vitu ambavyo vinavyohitajika. Kwa hiyo ndugu zangu, hasa vijana, tunawaomba hawa wazee, tunajua watakuja, wakina mama, wakina bibi, wote watakuja, lakini hii ni issue yetu sisi vijana. Sisi kama vijana tuangalie Tanganyika Pekasi pale panajulikana, lakini ni muhimu sana tuhakikishe kitu kimoja, mashambulizi yetu tuyafanye kutokea kila engo, kwa sababu akili zao nyingi zitakuwa pale kwa Mwamposa, lakini kabla ya kufika kwa Mwamposa kuna makona kona mengi sana. Kule Mbezi Mbezi huko tunaweza kusema tukawaachia huko Mbezi Beach huko tusiwe nako time, lakini kuanzia hii Mwenge hii inatakiwa ijae watu pale. Mwenge pakijaa, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba hata wakizidiwa nguvu huku kwa Mwamposa hawezi kuvuka. Maana wengi watakuwa wanatokea huko. Kwa hiyo Mwenge pale pajae, Ubungo pale pajae. Ubungo huwa hatuna wasiwasi sana. Maana yake ni nini? Yaani tuhakikishe hivi tunawagawa wale walioko kule Kawe ambako wataenda kulinda, wakizidiwa na wenyewe nao wanavua zile nguo wanakuwa waandamanaji. Hawa ambao watakuwa wanataka kutoka sasa huko waweza kuja kuleta msaada pale, tuhakikishe kwamba tunaweka vikwazo, yani ndio zile beria. Kwa hiyo hizo barabara zinatakiwa zibwe kweli kweli. Kama tutatumia vibanda na kitu chepesi cha kuziba barabara wazee ni moto tu. Kwa hiyo moto washwe mpaka barabarani, matairi haya yanachukuliwa, magogo yanawekwa, unapigwa moto pale. Kwa hiyo mimi nitaka tu nisisitize hapo kwamba kama kweli tunatengeneza taharuki, basi tutengeneze taharuki, na wakati huo, kwa sababu Dar es Salaam mzima pia hatuwezi tukaishia Kawe, ila tuhakikishe kila kijana, yani kila kijana kesho twende na hizo hashtag zilizotajwa, na mimi naye naongeza jana, mtu mmoja moto mmoja ni rahisi mno kuwasha moto kuliko hata kwenda kupigana ngumi ulingoni. Haya, kitu kingine tulikuwa tuna vitisho vitisho vingi hapa tunaletewa, ilifikia hatua tunatishwa mpaka na bouncer, sijui hawa wapiga boxer hawa, tukiwapata hawa ndio watakao tusaidia kuandamana. Kwa Kwa mimi nitaka tu niweke hivyo kwamba jama, tujaribu na tuwe wabunifu kulingana na mazingira ya eneo wewe ulipo. Angalia ni kitu gani ambacho kinaweza kikatengenezea taharuki nzuri, alafu tukaongea lugha moja. Hatuwezi kuwatoa Mafia bila kutumia moto, yaani ni muhimu sana. Ni hayo tu, shukran sana.
Asante. Yes, power of life.